Mwanamichezo Mpenja TV tumepata ugeni baada ya kuonekana kwa muda sasa, lakini hatimaye sasa ni rasmi ameamua kujitokeza. Nitakuonyesha ni nani ambaye anashuka kwenye hii gari. Ni miongoni mwa gari za kifahari kweli kweli, Land Cruiser TX E number, ambayo ni ugeni wa kwetu hapa Mpenja TV ambao umetujia siku ya leo hapa kuonyesha ni nani ambaye anashuka kwenye gari hili, na walau tutazungumza naye machache baada ya kutokuonekana kwa muda mrefu sasa. Semaji la CAF Ahmed Ally amejitokeza tena ama amerudi kwenye ubora wake na ametembelea ofisini kwetu. Tuko hapa kuzungumza naye machache na mengi ambayo Simba wanatamani kuyafahamu na kusikia kumuhusu. Amekaa kimya kwa muda mrefu sana. Oho. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Vipi bwana?
Kwema.
Ah, kwema, umenenepa.
Hata wewe.
Mbona kama umenilocha?
Bwana, muda mrefu.
Hatujaonana eh?
Sio mimi tu. Hata wana michezo hawajakuona.
Ni kweli muda mrefu. Ngoja niweke hela zangu ndani.
Tajiri weka mchuzi huo. Tuendelee mazungumzo hapa. Tuko sawa lakini.
Niko sawa sawa, namshukuru Mungu.
Mipango.
Mipango iko safi.
Ukimya umekuwa mkubwa sana, uonekani mjini.
Amnitafuti, amnitaki.
Tunakutafuta. Simu zinaita sana lakini mapokeleo ni madogo.
Amnitaki waandishi. Kumbe ndo binadamu mlivyo bwana.
Tukoje?
Mtu asipofanikiwa mnamtenga.
Yaani kwamba si hapa tumekutenga.
Mmenitenga siku hizi, hamnitaki tena.
Hamna.
Nikasema hamna shida, sisi ni people.
Sawa sawa. Bado hongera sana. Kabla tujazungumza chochote hongera sana.
Ulikuwa hujaiona eh?
Nilikuwa sijaiona.
Ah, kweli muda mrefu hatujaonana. Gari yangu mpya kaka.
Mpya ile.
Mashine hiyo.
Baada ile range ambayo andika sticker sasa tuko.
Discover eh? Ile niliuza ile.
Uliuza.
Nimenunua hii kaka.
Hii aina gani?
Hiyo inaitwa Toyota Prado TX. Ya mwaka wa juu juu. Bei kubwa hiyo kaka.
Mia ngapi melala?
Nisitaje hapa nisijaonekana nini. Nikavamiwa.
Ni bajeti ya usajili ya watu.
Timu kama 8 hivi za ligi kuu ya NBC.
Okay.
Ukiuza hii unawapa wanasajili wachezaji top quality kabisa.
Na wanabaki ligi kuu.
Wanabaki ligi kuu na wana challenge bingwa Nakwambia we gari ya thamani hiyo kaka.
Safi kabisa. Hongera.
Asante sana.
Hongera kaka. Bana, karibu sana Mpenja TV. Muda mrefu hujafika hapa.
Nikiuza hii gari kwa mfano na nunulia maafisa habari wa ligi kuu kila mmoja gari yake mpya.
Okay, yani habari 16.
15 wa 16 si mimi.
15. Ndio.
Kila mmoja nanunulia gari yake maana tu. Harrier nanunulia nikiuza umnyama.
Hali ya moja mnamna 35 mpaka 37.
Sasa nanunua 15 nikiuza hatari.
Bei inachezea hapo. 15.
Hatari kaka, mimi nimekuja duniani kuishi.
Kweli. Sio kuteseka.
Awa. Kuja duniani kuishi kaka.
Unakuja kuenjoy maisha.
Kuja kufurahia maisha.
So unasema wewe semaji bana ile sasa kwake dalali haya.
Sio dalali kaka.
Wanakuita dalali.
Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa Medali, mkurugenzi.
Ndio. Mtendaji.
Wa Medali Motor.
Yaani kiufupi wewe ndo mmiliki.
Mimi ndo mmiliki wa kampuni.
Okay.
Japani huko ananijua, Singapore huko ananijua, Dubai ananijua kwenye masuala ya magari.
Oh.
Sasa mwenye bomba kai foleni.
Ndio.
Sasa mimi niuze magari afu nitembelee gari moja muda mrefu kama school bus.
Haiwezekani.
Mimi amia huko kaka.
Haiwezekani. Hongera sana.
Asante sana bwana.
Karibu sana Mpenja TV.
Una hamu sana na mimi bwana.
Sana. Sana. Of course tutapata muda wa session, tutakaa chini tuzungumze.
Una
Mimi hapa nakaribisha karibisha.
Ili kwa nikaribisho.
Hii ni karibisho karibisho hii.
Sawa.
Hii bado sio ile yenyewe.
Aha. Vizuri.
Sawa.
Lete maneno.
Karibu sana.
Asante sana.
Hivi muda gani hujafika hapa?
Muda kidogo. Muda kidogo.
Muda.
Muda sana.
Ndio.
Muda sana.
Nasemaje umekuwa kimya tangu mechi siku ile ya ubingwa pale. Mimi nilikuona kidogo tu kipita hivi lakini hata kushika mkono nikashindwa.
Tulipumzika kidogo. Pumzika kidogo na tukajipa muda wa kutulia na muda wa kufanya tathmini, na mambo yote yakishatulia ndio unarejea tena kwenye ulingo na kuanza kumwaga maneno.
Umerudi sasa hivi sasa.
Nimerudi lakini sio rasmi.
Bado bado kidogo.
Nimekuja kushtua tu kidogo, umeona dunia ijue kama nipo, lakini vile Vile kumekuwa na maswali mengi kwa wanasimba, nini kinaendelea, nini kinaendelea. Kwa hiyo tunawajulisha tu kidogo, alafu baada hapo tunaendelea na mipango yetu ya maboresho kuelekea msimu ujao.
Sawa. Hivi tangu siku ile ya mechi ya finali mpaka leo umewezaje kukaa bila kuzungumza? Kwa sababu nadra hiyo.
Nimeweza.
Umewezawezaje?
Si mambo ya strategia. Nimetulia zangu.
Mikakati.
Nimetulia zangu, nimekaa nimejipanga, tengeneza mpango mzuri wa mazungumzo. Unawezaje kurejea tena, kurejea mjini, kuwaambia wanasimba kitu gani cha kufanya, tunakwendaje. Kwa hiyo unakaa unatengeneza mpango, baada hapo unakuja kuelezea watu.
Ulikuwa humu.
Wala siumwi, niko sawa kabisa.
Kwa sababu nishakusikia ukizungumza, mimi nikae siku mbili bila kuongea. Siku mbili.
Nategemea.
Sasa hivi umepiga kama wiki mbili hivi.
Wiki mbili eh? Niko sawa, niko sawa.
Sawa. Afya yako njema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa sawa.
Sawa. Bana, karibu sana.
Asante sana bana.
Sasa fikiri tukaribie ndani tupate mazungumzo vizuri.
Muhimu sana. Wapi ndani kwenu?
Tunafanyia humu leo.
Mnafanyia humu? Ndio mmeandaa humu ndani.
Karibu.